Ni siku chache tu baada ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa kutoa agizo Januari 23 kituo cha afya cha Mogitu kilichopo wilayani Hanang kianze kufanya kazi mapema ili kuwasogezea wananchi huduma karibu. Agizo hilo la Waziri Mkuu limetekelezwa mapema siku ya Jumatatu, ikiwa tu ni siku ya Jumapili ya Januari 23 mwaka 2022 alipokuwa katika ziara katika wilaya ya Hanang, ambapo alifika kukagua kituo hicho cha afya Mogitu. Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Hanang ikiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Hanang Comrade Matthew Darema walifika katika kituo hicho kuhakikisha agizo la Waziri Mkuu linatekelezwa.
Zimeshaanza. Lakini la pili, kuna vifaa ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu aliagiza MSD kwa nchi nzima, maeneo yote ambayo yanatakiwa vifaa viende kwenye vituo vya afya kwa Tanzania nzima, mojawapo ikiwepo Mogitu. Tunashukuru kama wameshaanza wameitikia wito huo wa Waziri Mkuu na agizo la Waziri Mkuu, na kuanzia jana mnasema mmeshatuma idadi ya vifaa. Tunaamini baada ya muda mfupi vifaa vyetu vitakuwa vimefanyaje, vimewasili katika kituo chetu cha Mogitu na huduma zote kuanza kazi. Lakini tunaona kuna kazi ambazo zinaendelea ambazo juzi mlisema pia juzi mnamalizia masuala ya nani ya mabomba, miundombinu ya mabomba ya maji kwa ajili ya kituo chetu ambacho ni muhimu sana. Tunaona mnaendelea na sisi tunasema muendelee, lakini hebu ngoja tujiridhishe na huduma ambayo inatolewa hivi leo. Kwa vile vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wa wilaya wameweza kutekeleza, na huduma zile za msingi ya mama na mtoto zimeshaanza, na huduma zingine za dharura ndogo ndogo zile zimeanza, na tumeona store kidogo ya dawa ambayo wenzetu wataalamu wa wilaya wameweka dawa kidogo hapo, na tumeona wananchi wetu ambao wameshaanza kupata huduma, na hata waandishi wa habari naomba baadaye mtachukua ili waziri mkuu hata baadaye akiona aridhike na maelekezo yake aliyoyatoa kwamba wataalamu wetu waliahidi kwamba Jumatatu huduma hizi zitaanza zile za msingi, na kweli zimeanza. Na sisi kama kamati ya siasa na mjumbe mwenzetu wa kamati kuu, sisi tunamhakikishia kwamba huduma zimefanyaje, zimeanza zile za msingi. Kasoro zile alizoagiza za vifaa kutoka MSD tunasubiri, na bahati nzuri daktari ametuhakikishia kwamba wameombwa tena taarifa zile za vifaa, wameshavituma. Sasa tunasubiri vifaa vije. Lakini kubwa zaidi, mnaona miundombinu ambayo inaendelea bado kuboreshwa. Miundombinu iliyobaki hapa ambayo inaboreshwa ni miundombinu ya maji. Na maji yameshafika hapa, lakini wanaboresha haya maeneo ya peleka maji machafu, kuingiza mabomba kwenye majengo haya, maeneo ya upasuaji kule ambayo ni maeneo muhimu sana kwa kuhitaji maji, na vituo vya afya vinahitaji sana maji. Sisi tunawashukuru wataalamu wetu na tunashukuru serikali kwa kazi ambazo zinafanyaje, zinaendelea. Lakini kubwa zaidi, viongozi wetu wa kata, wa chama, sisi inawezekana tunatembelea miradi ni mingi sana ndani ya wilaya. Tunaomba viongozi wa kata, mheshimiwa diwani na kamati yako ya siasa, mwenyekiti wa kata yuko wapi?
Nipo.
Wa chama. Nakushukuru kwa sababu upo. Endeleeni kupitia miradi hii ambayo inatekelezwa kwenye kata yenu. Sio sisi kamati ya siasa leo tukipita tukaacha moja kwa moja taarifa hizi, kesho na kesho kutwa tunasikia kwamba kuna mambo mengine hayaendelei, labda mambo yalikuwa yanaendelea kwa sababu kamati ya siasa au ugeni wa waziri mkuu. Lakini tunaamini kwa miradi hii ambayo serikali tayari imetoa fedha na fedha ipo, haitakuwa hivyo. Naomba kamati ya siasa ya kata na nyinyi mzungukie hiyo miradi, mjiridhishe, tuhakikishe miradi hii inakamilika, wananchi wetu waweze kupata huduma stahiki.
Nachomuomba Mheshimiwa mbunge kwamba awe karibu na DM wetu wa wilaya, kwa sababu mbunge ni mchapakazi na anajua kusumbua alivyomsema waziri mkuu. Naomba akamsumbue sana huyu MSD kwamba kwa sababu watampoteza sana muda. Kuja DM akipiga kimasimu kidogo inachelewa. Mbunge akipiga ina uzito kidogo. Kwa hiyo tunaomba hivi vifaa vifike kwa muda, wananchi wetu wapate huduma. Asante mwenyekiti.
Kwamba huduma zimeanza na nimeongeaongea na watu ambao wamekuja kupokea huduma hapa na wamesema huduma ni nzuri. Kwa sababu tumekuwa na malalamiko kipindi kirefu na hospitali yetu ya Tumaini toka wakati wa kampeni hata sasa bado kuna malalamiko. Uchakavu. Nampongeza sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, amefanya kazi kubwa, amehamasisha wananchi na kazi inafanyika, lakini bado malalamiko upande wa huduma yapo. Sasa kwa hapa hivi lugha tunazozipata leo kwamba huduma ni nzuri, tunapokelewa vizuri, hii iendelee. Hii iendelee. Changamoto ya uhaba Wa watumishi tumemwambia waziri mkuu, na mimi nitaandika barua rasmi ili kuonyesha kwamba kweli tuna upungufu mkubwa. Ulishaniletea na ile nitaisimamia ili kuhakikisha kwamba tunapata watumishi ili kupunguza kidogo mzigo wa kazi kwa watumishi waliopo. Lakini nashukuru kwamba kuna ufuatiliaji kwenye upande wa vifaa ili kituo kianze kazi mara moja. Na mimi kwa nafasi yangu ya kuwa mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii, ambako Wizara ya Afya iko kwetu tunaisimamia, nitahakikisha kwamba hivyo vifaa vinakuja kwa wakati. Lakini tu cha msingi, kwa sababu mheshimiwa diwani uko hapa, na mimi siku ile mganga mkuu nilimwambia bwana, afya ya kituo hiki ndio kituo cha kwanza kinafunguliwa wakati mimi nikiwa mbunge. Malalamiko kwa kweli, kama kuna jambo ni gumu, mimi nipo, diwani yupo, mkuu wa wilaya yupo, tushirikisheni mapema, mambo yasije yakawa kwa magumu, yameenda mbali. Kama ya pale Tumaini unakuta milioni 500 tunadaiwa, miundombinu imechakaa sana, pakiwa na uharibifu kidogo turekebishe. Kama kuna changamoto tushirikishane, tukishirikiana kuna jambo ambalo linashindikana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashukuru kwa ushauri uliotolewa. Tutaendelea kujipanga kuendelea kuboresha kwa sababu uzuri aliyoagizwa na leo mmeyashuhudia kwa macho.
Kwa jina ninaitwa Bema Matayo. Kweli awali tulikuwa tunapata huduma ya afya Kateshi, na sasa huduma yetu imekuwa karibu. Tunatoa shukrani kwa rais wetu wa Tanzania na mbunge wetu wa wilaya Hanang.
Okay.
Asanteni sana.
Mlikuwa mnaenda mnatoka mbali gani kwenda kupata huduma?
Nilikuwa natokea Wareti mpaka Kateshi.
Ambao unatumia usafiri gani?
Tunatumia usafiri wa gari au bodaboda.
Katika ziara hiyo ya kamati ya siasa yenye lengo la kukagua miradi ya maendeleo inayosimamiwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa CCM aliambatana na mkuu wa wilaya ya Hanang Janet Mayanja, kaimu mkurugenzi, wajumbe wengine wa kamati na wakuu wa idara. Kutoka Hanang, mimi ni John Walter.